Lakini ninachotaka kusema, ndugu zangu wana CCM na ambao wengine si wana CCM waliohudhuria hapa, nitakuwa mtumishi wenu. Nitakuwa mtumishi wenu kwa sababu shida za Watanzania ninazijua. Shida za Watanzania ninazijua. Watanzania wanataka ajira. Watanzania hawataki vikerokero vya ovyo ovyo, labda mama ntilie anasumbuliwa, ana bodaboda anakamatwa. Watanzania wanataka wajenge uchumi wao. Watanzania wanataka wawe na maisha mazuri zaidi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, nitayasimamia. Nitayasimamia kwa sababu ninafahamu kero za Watanzania, ninazifahamu. Katika kipindi changu cha miaka 20 nikiwa mbunge na nikiwa waziri, nimefundishwa vizuri na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, Mzee Nyerere na viongozi wengine kwa pamoja. Nataka nikuhakikishie mwenyekiti wangu, nimekipokea kijiti hiki kwa mikono miwili. CCM itashinda. Simuoni wa kushinda. Simuoni wa kutushinda. Simuoni wa kutushinda. Nataka nitapeperusha vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa manufaa ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama, lakini maendeleo ya kweli yatatokana na kiongozi anayetoka na Chama cha Mapinduzi. Waombe kusanyika hapa kwa wingi kutusindikiza. Mmepoteza nguvu zenu katika kutembea, mmetoa jasho, mmeacha kazi zenu, poteza muda wenu. Nataka kuwahakikishia muda wenu hautapotea bure. Nataka kuwahakikishia muda wenu hautapotea bure. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nataka niwahakikishie tutashinda, na tutashinda kwa kishindo kikubwa, ili kusudi mimi na Mheshimiwa Samia tuje tuitumikie Tanzania yenye neema. Mliojitokeza hapa wako wana CCM wengi, wako wana Chadema, wako wana CUF, wako wengine ambao hawana vyama. Mliojitokeza hapa yako makabila mengi. Nikizungumza Kijaluo hapa ya Oreangima Wochimadara watajibu. Nikizungumza Kikurya Mang'ana Mbuya watajibu. Nikizungumza Kichaga Shimboni Bwa Sheshini Ngapesa Oshonkorentiani watajibu. Nikizungumza Kipare wewe ni Nyamasi kintu kintu ni Mshombe watajibu. Kigogo Mbukweni Mbukwa wasinduka uhuri achi. Nikizungumza wao wanawama jibu. Haya shumaramo shumwagira mayo agomuka ugumire watajibu. Kamwene mnoga watajibu. Nikizungumza ainyu kiraki watajibu. Nikisema ugonile mnyampara ndaga fijo Wanyakyusa watajibu. Haya yote ni kwa sababu ya umoja. Tudumishe umoja wetu, Tusibaguane kimakabila, tusibaguane kwa dini, wala tusibaguane kwa itikadi zetu. Na misingi hiyo imara ambayo tangu enzi za baba wa taifa mzee wetu Julius Kambarage Nyerere, marehemu Karume, mzee Mkapa, Dr. Salimini, mzee mwingine Karume kule Zanzibar, mzee Mkapa, mzee Kikwete, mzee Shein, ni umoja wa Watanzania wote. Nataka kuhakikishia ndugu zangu na umati huu mliohudhuria kwa wingi, nitakuwa mbele yenu kama mtumishi wenu kwa ajili ya kuhudumisha huu umoja wa viongozi wetu uliowekwa Tanzania. Nimekuwa nikisema sitawaangusha. Narudia hapa leo, Watanzania sitawaangusha. Siku ya kampeni nitaeleza mengi zaidi, nitaeleza yale yanayotakiwa kutekelezwa ndani ya ilani ya uchaguzi na yale mengine ya pembeni, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanaimarika kiuchumi zaidi, wanajenga umoja wao zaidi, na vikerokero vidogo vidogo vinaisha kabisa. Na mimi nafikiri Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawakukosea. Hawakukosea kwa Samia, hawakukosea kwangu, na ninyi hamkukosea. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, haya nilichomekea tu. Lengo la leo lilikuwa ni kuwashukuru. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa kunisindikiza mimi na Mheshimiwa Samia, lakini nakushukuru sana.